Kwa habari za kitaifa. Watu 14 wamekufa na wengine zaidi ya 41 kujeruhiwa baada ya gari waliokuwa wanasafiria kutoka mnadani kupinduka katika eneo la Mlima Msangamwelu, barabara ya Mbalizi Chunya, wilayani Mbeya. Mwandishi wetu Festus Kagonamo anaripoti.
Basi dawa ya kutuliza maumivu, umesikia? Umesikia? Umesikia baba?
Watu hao walikuwa katika lori aina ya fuso lenye namba za usajili T 532 AGF lililokuwa likitokea kijiji cha Mbuyuni wilayani Chunya, ambao lilikuwa limebeba mizigo pamoja na watu ambao walikuwa wakitokea mnadani. Baadhi ya majeruhi na watu walioshuhudia wamesema ajali hiyo imetokea Jumamosi jioni baada ya breki kukatika na kisha kupinduka.
Baada ya dereva kushika breki iligoma, yaani gari ilijiviringisha na kurudi nyuma tulikotokea na kuangalia hali ambayo tulikuwa nayo, ilikuwa na hali mbaya sana.
Breki kata breki ikawa inaelekea, ilikuwa mteremkoni inaelekea darajani. Ilivyokata breki ikaanza kuchanganya kwa mwendo wa kasi sana. Baadaye ikahama barabarani, ikaangukia pembeni kidogo, kando kando ya barabara.
Tulikuwa tunatoka Mbuyuni, sasa tulipofika pale Msangamwelu gari lifeli breki, ndio likapoteza mwelekeo, tukadondoka. Ndio tulipotoka pale, kwa kweli tulikuwa hatujitambui, ila nashukuru tulipofika hapo hospitali wametupokea vizuri, tunaendelea vizuri saizi.
Haya, wanapakia mizigo mingi sana, yani mizigo kwa sababu magunia kwanza yenyewe wanayopakia humu na nani hizi mitumba hizi mabelo yale ya mitumba yale, na abiria wanakuwa juu, lakini ukiangalia jinsi wanavyopanda watu kwa kweli wanakuwa wengi mno zaidi.
Mguzi mkuu wa hospitali ya Ifisi Bi Roda Kasongwa amesema amepokea majeruhi 39, wanaume 29 na wanawake 10 pamoja na maiti watatu, huku mkuu wa wilaya ya Mbeya Bwana Evans Barama ambaye ametembelea majeruhi amesema serikali haijawajibika ipasavyo kudhibiti utaratibu wa malori kuchanganya watu na mizigo.
Kuna wagonjwa ambao tumewapokea, jumla walikuwa 39 waliopata ajali, wanaume 29 na wanawake 10. Lakini toka jana tumeletewa maiti 3 ambazo tayari zimeshatambulikana.
Vitu vilivyokuwa ndani ya gari, vyuma, chupa na kila aina ya mzigo ambao ulichukuliwa. Sasa kupakia mizigo na abiria pamoja, hili mimi naliona kwamba lazima tulitazame kama serikali, kulazimisha abiria waende na gari la abiria, mizigo ndio ibebwe na lori.
Kaimu kamanda wa polisi mkoani Mbeya Bwana Anaclet Malindisa amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo, ambapo amesema maiti wamehifadhiwa katika hospitali ya rufaa Mbeya na kwamba polisi imeshindwa kuwadhibiti madereva wa malori ya minadani kutokana na kupigwa chenga.
Lakini mara nyingi hao madereva wanakuwa wakituchenga, hasa pale wanapoona wako hizi njia za vijijini ambako sio rahisi askari wa kikosi cha usalama barabarani kuwepo maeneo hayo. Kwanza tunasikitishwa na haya matukio ya ajali na tunapenda kutoa pole kwa wafiwa na majeruhi wote.
Kutoka mkoani Mbeya, Festus Kagonamo, ITV.